In the realm of the spirit, where you are working, I don't know you,
Unapofanya kazi, mimi sikufahamu, hatufahamiani, lakini unapofanya kazi
Ndio.
but where you work,
ninaona mtu ambaye ana tamaa ya mali, yani mmiliki au mazingira yale, na kuna mtu ana nia ya kukutoa kafara.
I see there is someone who
Ni kweli.
Ukaniambiaje pale? Nikumbushe ulichoniambia.
Nilikwambia nimeshawahi kuona kwenye maono na nimeshawahi kuambiwa sana.
I saw in the vision and I've been told.
Mimi sio mtu wa kwanza kukuambia hiki kitu, lakini pia wewe umeona kwamba yule kuna uadui pale,
I'm not the first one to tell you this. There is enmity there.
lakini unashindwa kutoka kwa sababu hauna dira.
But you fail to come out because you don't have direction.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Ushawahi kuwa Mbeya, mkoa wa
Mbeya
Have you
Mbeya
ndo
ever been in there?
ndo nyumbani kwenu?
nyumbani kabisa. Ndio.
Yes.
You are there, prophet.
Kwa sababu nimeruka na malaika wa Bwana
Because I flew with the angel of the Lord.
kwamba kwa nini huyu mtu anashindwa kutoka mazingira haya. Malaika wa Bwana akanipeleka Mbeya, akasema sio kwamba ni mtu aliozaliwa angani, ana sehemu alipotokea.
Ndio.
Yes.
So nilivyoenda Mbeya, nimeona chimbuko la maisha yako
So when I went to Mbeya, I saw the
Ndio.
na ninaona kwa nini vitu vingi vinakuwa vigumu maishani mwako.
root of your life. And I saw
Ndio.
Ni kwa sababu moja tu.
why a lot of things are difficult in your life. It is for one reason.
Ni kwa sababu moja tu.
Just one reason.
Kuna neema ya Mungu maishani mwako.
There is the grace of God in your
Amina.
Unakimbia, unamkimbia Mungu, unakimbia wito wa Mungu, unakimbia wito wa Mungu.
life. You are running away from the call of God. You are running away from the call of God.
Ni kweli.
Unakimbia wito wa Mungu.
You are running away from the call of God.
Nimerudi nyuma, ninakuona kwenye kanisa. Wewe hujaanza kuingia makanisani leo.
Ndio.
Ila hutaki kwenda kina na Mungu, unapenda biashara.
But you don't want to go deeper with God. You like business.
Unapenda, yani wewe akili yako ipo kwenye kufanikiwa kimaisha, lakini unasahau kwamba kuna wito wa Mungu.
You forget
Tena huu wito wa Mungu ulitokana na mama yako mzazi.
the call of God.
Alikutoa mbele za Mungu, akasema mtoto wangu huyu atakuwa mtumishi wa Mungu.
She said, this my child will be a man of God.
Amina. Hata nafanya huduma ya maombezi.
Kumbe unafanya na huduma ya maombezi. Kwa wewe ni mtu wa Mungu.
So you are a man of God.
Amina.
Tena nasikia sijui ni kanisa lako linatakiwa liitwe hivyo, Emmanuel, Emmanuel, Mungu pamoja na sisi.
Emmanuel, Emmanuel, God with us.
Hata hapa hivi nimetoka kule baada ya kuwa napambana sana na huduma na akili nimefocus kwenye biashara, kwa hiyo nikasema acha niende kwa mtumishi nijue direction ambayo nitakuwa nitembea.
So I said, let me go so that I may get direction.
Sasa huko ulipoingia huko kwenye biashara unaenda kutolewa kafara.
Where you entered in business, you were about to be sacrificed now.
Prophesy, Papa.
I tell you, you will die.
Utakufa.
Na huko hauna ulinzi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sio sehemu ambayo mafuta ya Mungu maishani mwako yana nguvu ya kulinda.
And there you don't have protection of God.
Wewe utalindwa ukiwa mchungaji.
You will be protected when you are the pastor.
Ukitoka tu kwenye hiyo kitu unaenda kutolewa kafara.
When you just come out of that, kwa makini.
So be careful. Vita ipo, lakini Mungu pia atakusaidia.
The battle is there, but God will help you also.
Usimkimbie Bwana.
Don't run away from God.
Kwa hiyo ulikuwa unawaombea watu.
So you were praying for people.
Mpaka saa hii hata huyu mimi ndo nilimuombea, yuko huku, watu wengi sana.
Even this one, I prayed for him, a lot of people.
Man of God.
Mtu wa Mungu
So usimkimbie Bwana. Umeona nimekwambia unamkimbia nani? Nimesemaje mimi?
anamkimbia Bwana, anaukimbia wito.
Tena nimwambia wewe hujaanza leo, wewe ni wa siku nyingi katika hii kitu, ila tu unajidaidai kama uelewi.
It is not your first time in church.
You are in God. You are a man of God.
Wewe ni mtu wa Mungu.
Mama yako aliweka nadhiri mbele za Bwana.
Amen.
Mama yako mzazi alikufungamanisha hatima yako, jina lako, maisha yako kwa Mungu.
Naomba niombee.
Aha.
Please pray for me.
Yes. You are a man of God.
Wewe ni mtu wa Mungu.
Na kwa sababu ya unyenyekevu wako, man of God,
And because of your humbleness, mtu wa Mungu, mbingu zikafunguke kwa ajili yako.
may the heavens open tonight. Nyosha mkono huko.
Stretch your hand here.
Bwana, tunaomba rehema.
Lord, we pray for mercy.
Yesu akasema ombeni kwa Bwana wa nini? Wa mavuno, akatume watendakazi wengi zaidi.
Wa mavuno.
Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
The harvest is plenty, but laborers are few.
Let's empower men of God.
Tuwatie nguvu watu wa Mungu.
Let's empower men of God.
Tuwatie nguvu watu wa Mungu.
Nyosha mkono, omba.
Stretch your hand and pray.
Father, remember him.
Baba, Mkumbuke.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Touch his chest and pray. Let's pray.
Tuombe tafadhali.
He will restore.
Atarejesha.
Bwana hajakusahau. Naomba mafuta, niruhusu nikumiminie mafuta.
Allow me to pour oil on you.
Ninavunja kila laana, kila kifungo kwa jina la Yesu. Ninaongeza moto ndani yako.
I add the fire in you.
Mungu akakutumie.
May the Lord use you.
Usimkimbie Bwana.
Don't run away from God.
Ninaombea maisha yako katika jina la Yesu.
I pray for your life. In the